Hebu inua tu sauti yako, mwambie Bwana tawala. Mwambie tu Mungu tawala kwenye maisha yangu. Tawala ndani ya mwili wangu. Tawala ndani ya mwili wangu. Mwambie tu Bwana tawala. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana. Jina lako ni kuu Jehova, tawala. Hosana, tawala Bwana. Tawala Jehova. Tawala, tawala Bwana. Inua tu mikono yako juu. Lift your hands up. Inua tu mikono yako. Bwana, tunakuinua peke yako. Tunakuinua Bwana. Maana hakuna kama wewe. Tunakuinua peke yako. Hosana. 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 Inua tu sauti yako, inua tu sauti yako. Bado inua sauti yako, mwambie Bwana Hosana. Jina lako Mungu. Hosana. Hosana. Hakuna kama wewe. Hosana. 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 Bado inua sauti yako, inua sauti yako. Hosana. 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 Bado tuna sauti yako inatosha. Inua tu sauti yako. Hosana. Kweli unaweza wewe. Hujawahi shindwa wewe. Hakuna wewe. Hosana jina lako Bwana. We call you Lord Hosana. Maana ndiwe Bwana Mungu wetu. Thank you, Lord. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Peke yako ni Bwana. Asante Bwana Yesu. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana asante. Mshukuru Mungu hapo ulipo. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Tunakuinua peke yako.
Asante Mfalme kwa uaminifu wako. Asante Bwana, tunakuadhimisha wewe tu, tunaliinua jina lako, tunakutukuza Bwana kwa wema wako, hakuna kama wewe. Asante Bwana kwa neema yako. Rabakaya rabakaya. Asante Bwana Yesu, asante kwa jina lako Bwana. Asante Bwana. Rabakaya zikiribo ikamara mama saya. Asante, tunakutukuza. Chukua tu nafasi yako ukiendelea kumshukuru Mungu. Rabakaya rabasiki. Asante Bwana Yesu, wewe peke yako ni mwaminifu Bwana, wewe peke yako ni mkuu, ninakutukuza peke yako, ninaliadhimisha jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako. Asante Mungu, tunakutukuza. Asante Mungu, tunaliinua jina lako. We thank you, Father. Thank you, Lord. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Funika macho yako hapo ulipo. Baba, asante na kushukuru. Asante Mungu kwa neema yako, asante kwa uwezo wako. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Ninaliadhimisha jina lako na kulitukuza. Wewe ni Alfa na Omega. Asante Bwana, utakuwa pamoja nasi wakati huu. Roho wako Mtakatifu akatuongoze vyema. Na watu hawa Bwana, neno hili likawe zawadi kwao, likawe ufunguo kwao, likawe Bwana uhuru kwao. Ninakushukuru maana wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Ninakutukuza Jehova. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka watu ambao wanajiona kuwa wao wanaishi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Labda nijitambulishe, inawezekana hautoi sauti kwa sababu unijui. Mwangalie jirani yako, mwambie huyu unayemwona ni nabii wa Bwana. Mwambie tena, huyu unayemwona nabii wa Bwana analo jambo kwa ajili yako. Mwambie huyu unayemwona ndiye nabii wa Bwana, analo jambo kwa ajili yako ambalo Mungu ameliachilia kwa ajili yako, kwa ajili yako. Mwambie karibu kwa Bwana, karibu kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Yes, ni wakati mwingine Mungu ni mkuu. Tunasonga, tunasonga mbele. Haleluya. Tunasonga, tunasonga mbele. Mungu ni mwaminifu. Mwambie jirani yako neno la kuhani. Neno la kuhani. Neno la kuhani. Mwangalie wakati unamwambia neno la kuhani. Neno la kuhani. Haleluya. Huo ndio mwanzo wa kufahamiana. Mwambie neno la kuhani, neno la kuhani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Neno la nani? La kuhani. Nitakwenda haraka kidogo kisha nikuache. Neno la kuhani. Umeandika, unaweza ukaandika ujumbe wakati huu. Neno la kuhani. Neno la kuhani. Ninapozungumzia neno la kuhani, nawazungumzia makuhani au nazungumzia neno litokalo kwa makuhani. Haleluya.
Amen.
Neno la kuhani. Neno la kuhani. Nataka nikuonyeshe ni namna gani ambavyo kuna watu wanaitwa makuhani, lakini pia kuna makuhani aina mbili.
Yes.
Kuna makuhani wa Mungu na makuhani wa Shetani.
Ndio.
Makuhani wa kipepo nao wana mamlaka yao, lakini makuhani wa Mungu wana mamlaka zaidi.
Yes. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Naongea na watu wenye masikio.
Amen.
Makuhani wa Mungu ni makuhani walio juu ya makuhani wa mashetani.
Oh yes.
Sasa niko neno la kuhani kwa ajili yako siku ya leo.
Oh yes. Oh yes.
Kuna vitu ambavyo havihitaji kuomba kwako wakati mwingine.
Yes.
Kuna wakati neno la kuhani linatakiwa.
Ndio.
Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja katika maandiko ya kwamba aliketi mahala pa Mlango wa hekalu.
Yes.
Mtu huyu alikuwa ni kiwete toka kuzaliwa, na wakati huo ameketi ndani ya mlango wa hekalu ama nje ya mlango wa hekalu, amekaa katika mlango wa hekalu.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba na ndani ya hekalu kulikuwa na ibada, watu walikuwepo wakiomba ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui kama naongea na watu ambao wanafahamu.
Amen.
Ndani ya hekalu kulikuwa na watu wanaoomba ndani yake, lakini nje ya mlango kuna amekaa kiwete, na huyu kiwete ni kiwete toka kuzaliwa.
Amen. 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 Ndio. Yes. Yes.
Walipofika makuhani, yale maombi hayakuwa saizi yake, kile kilio hakikuwa saizi yake, yale machozi hayakuwa saizi yake.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wakafika makuhani wawili, Petro na Yohana, wakamwambia kiwete, simama uende.
Yes. Amen.
Akasimama akapona.
Amen. Amen.
Kuna wakati ambao, sikiliza nikwambie, kuna wakati ambao maombi yako yanatakiwa kunyamaza, neno la kuhani likae, neno la kuhani litamkwe.
Yes. Yes.
Nami nasema leo nimekuja mbele zako, Bwana amesema yuko Musa ashikae fimbo, na huyo ndipo atakaponena bahari inachanika, atakaponena Farao anakimbia.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Neno la kuhani linamwangamiza shetani. Neno la kuhani linaangusha kuta za Yeriko.
Yes.
Neno la kuhani linaiondoa mito ya kichawi.
Ndio.
Neno la kuhani linatengua mitego yote.
Ndio. Ndio.
Neno la kuhani linafuta kafara za wachawi. Neno la kuhani linaondosha magonjwa yote.
Kabisa.
Wewe unaelewa?
Yes. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama naongea na mwanadamu, sikia nikwambie, kuna wakati ambao Ainea amelala kitandani.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Maandiko nasema kuna mtu amepooza miaka 8 amelala kitandani.
Ndio. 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 Ndio.
Yawezekana alilala mpaka mwili wake ukachubuka, maana yake alibabuka babuka huyu.
Yes.
Miaka 8 sio wiki wala sio siku, amelala kitandani. Lakini waliposikia habari za makuhani, kuhani alipopita maeneo yale, anaitwa Mtume Petro, akamwambia Ainea, msiba wako unaondoka leo, ondoka usimame, umepona.
Kandamiza, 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 kandamiza.
Haleluya!
Yes. Amen. Amen. Amen.
Maandiko yanasema kwamba wakati huo Petro akawateremkia na watakatifu walioko Lida.
Ndio. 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 Ndio.
Walipofika wakamkuta mtu pale anaumwa, lakini wako watakatifu pale, wako waombaji pale, lakini Ainea amelala kitandani.
Yes. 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 Ndio.
Yawezekana umeokoka, ndugu zako na magonjwa, yawezekana unasali sana, lakini bado kazi yako haiendi.
Yes. Yes. Yes.
Ni kwa sababu yuko kuhani ambaye hajapatikana wa kutamka ya kwamba kazi inyanyuka, biashara inyanyuka, mafanikio inuka, afya inuka, mwili pokea.
Kabisa. Yes.
Nami natamka siku ya leo, sijui kama kuna watu wenye macho na masikio wanaonisikiliza wakati huu, wacha neno la kuhani likakae juu ya maisha yako siku ya leo.
Yes. Yes.
Wamesema hautapona, acha nitangaze uponyaji kwako.
Ndio. Yes.
Wamesema hautaamini, acha nitangaze kuamini kwako.
Yes.
Wamesema hautavuka ng'ambo, bahari inagawanyika mbele yako.
Yes.
Wamesema hautashinda, wacha malaika Mikaeli au upande wako. Wamesema hautavuka, wacha nyayo zako zitiwe nguvu leo.
Napokea. Napokea.
Utembee kwa jina la Yesu, utembee kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Kuna wakati ambao unyayo wako unashindwa, ni kwa sababu haleluya, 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 haleluya.
Napokea. Yes. Amen. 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 Amen.
Kuna mambo ambayo hayaendi sawa, kuna vitu ambavyo haviendi sawa.
Amen. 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 Ndio.
Nisikilize, ninachoongea shetani huwa anatambua.
Yes.
Ninapoongea anababaika, hao waganga wako wanababaika, hao wachawi wako. Natangaza Shinyanga yako usikie, mkoa ulikotoka usikie, ya kwamba siku ya leo neno la kuhani linakaa juu yako kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Waliosema hautaenda leo utavuka ng'ambo kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Waliosema hautazaa, pokea.
Ndio.
Waliosema kwamba biashara yako haitanyanyuka tena, acha Mungu akasimame. Wanaosema ndoa yako itavurugika, acha Mungu asimame. Maana lipo neno la kuhani linalofinyanga, linabomoa misingi ya giza, linapopita kuna mtikisiko na ngurumo mkubwa, linapopita lile neno kuna vitu vinakimbia, linapopita lile neno ni upanga wa Bwana, linapopita ni moto wa Bwana.
Yes. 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 Yes.
Wacha hao wale makuhani wa kichawi tuwakutanisha na neno la Bwana leo, alafu tuone ushindi wake.
Kandamiza, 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 kandamiza.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kuna nyimbo moja inaimbwa, mimi siwezi neno lolote bila wewe
Yes. Oh yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pasipo Bwana hatuwezi.
Kabisa.
Bwana ameliachilia neno lake siku ya leo.
Oh yes.
Neno la kuhani.
Yes.
Neno la kuhani sio la mjomba wako.
Yes.
Sio la shangazi yako.
Yes.
Sio la babu yako.
Yes.
Ni neno la Bwana.
Oh yes.
Ukipita mahala kuna vitu vinaondoka.
Ndio. Ndio.
Ukipita ndani yako inatengeneza figo, inatengeneza ini, inatengeneza utumbo, inatengeneza mifupa, inatengeneza damu yako.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hili ni neno ambalo halizuiliwi na ugonjwa wowote, halizuiliwi na vita yoyote, halizuiliwi na kitu chochote.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kama naweza kuimba, hebu tuimbe kidogo. Haleluya.
Amen.
Wewe kaa tu. Ukitaka ukifurukuta kunyanyuka unasimama. Nataka tu tuimbe nyimbo hii. There is nothing
Oh yes.
that we can without love.
Yes.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Turudie tena. Mimi siwezi neno lolote, neno lolote bila wewe, bila wewe Yesu, Yesu. Mimi siwezi tena, mimi siwezi jambo lolote, jambo lolote bila wewe, bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi, mimi siwezi neno lolote bila wewe, bila wewe Yesu, Yesu. Mimi siwezi tena, mimi siwezi jambo lolote, jambo lolote bila wewe, bila wewe Yesu.
Oh.
Yesu. Oh, Yesu. Yesu. Yesu.
Yes.
Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amen.
Mshangilie Bwana, inua sauti yako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie jambo moja.
Ndio.
Unaposukuma mambo kwa akili yako na ukaenenda kwa fikra zako, kwa diploma yako, kwa certificate yako, kwa degree yako, PhD yako, hakuna jambo litakaloenda pasipo Mungu aliye hai.
Yes. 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 Oh yes.
Mchawi hata kama ni mwanafunzi atakuroga wewe uliye mbinguni.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana nyingine ni kwamba hauwezi pasipo Bwana aliye hai.
Kabisa.
Makuhani waliwekwa ili wawe tofauti na wanadamu wa kawaida.
Yes. Oh yes.
Waliposimamishwa wao, kazi yao ni kuweza kuwafanya watu waufurahie ufalme wa mbinguni.
Ndio. Ndio. Yes.
Yesu anasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Maana yake akawatengeneza wawe makuhani.
Kabisa.
Neno lao sio neno la mataifa, neno lao sio neno la wasiotahiriwa na waliotahiriwa, neno lao sio maneno ya kipepo, sio sawa na waganga.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Yes.
Yaliyokuwa yanazaa mapooza, watu wakinywa yale maji wanakufa.
Yes. Yes. Yes.
Lakini alipofika pale akayatamkia neno, maana ni kwamba neno la kikuhani likakaa kwenye yale maji, walipoyatumia badala yake hawafi tena, bali wanaponywa, hawafi tena, bali wako hai.
Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu aliye kuhani mkuu akafika mbele ya kaburi la Lazaro.
Yes. Ndio.
Alipofika akawaagiza wale watu, liondoeni jiwe.
Yes.
Kinachomtoa Lazaro ndani ya kaburi sio nini kuondoa jiwe, wala sio nini kuingia ndani ya kaburi.
Ndio. Yes. Ndio.
Liko neno la kikuhani ambalo Baba yangu amenipa, liko ndani yangu, na neno hilo nitalitoa kwa herufi chache tu.
Kabisa. Ndio. Yes. Yes.
Akasema, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka hali hai. Maana ni kama lile neno lilipita ndani ya kaburi, likaumba mwili mpya, likatengeneza misuli mpya, likaumba mwili mpya.
Kandamiza, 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 kandamiza. Yes.
Ule mwili uliokaa siku nne umeoza.
Yes.
Lile neno lilipopenya ndani, likatoa ile harufu ya maozo, likatengeneza mishipa mipya, likatengeneza akili mpya, likatengeneza afya njema.
Yes. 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 Yes.
Alipotoka Lazaro anatembea mwenyewe, amekufa siku nne. Hakuna mwanadamu ambaye amewekwa siku nne kaburini na bado hajaoza.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini kwa nini anatoka Lazaro ndani ya kaburi angali yu hai?
Ndio. Ndio.
Maanake ni kwamba lipo neno la kikuhani ambalo limepenya ndani ya kaburi likamwinua Lazaro. Hebu jiulize, jambo gani limekufa kwenye maisha yako? Aha, je, hilo ni zaidi ya Lazaro? Hapana. Je, limenyamaza kimya zaidi ya Lazaro? Hapana. Liko neno la kikuhani ambalo unapaswa kuwa nalo kinywani ili ukalitamke kwenye ardhi yako, ukalitamke kwenye chumba chako, ukalitamke kwenye ofisi yako, ukalitamke kwenye biashara yako.
Yes. Yes. Yes.
Utakapolitamka pale, maneno mabaya yataondoka, laana zao zitaondoka, mabaya yao yatafutika, mitego yao itaondoka.
Ndio. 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 Ndio.
Na watu wanaoishi hapa, haleluya.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Ukikosa neno la kikuhani uweze ukavuka.
Yes. Kabisa.
Mwambie jirani yako, uweze ukavuka, uweze ukavuka.
Huwezi ukavuka. Huwezi ukavuka.
Kuna familia moja walikuwa ni wana wa Skewa.
Yes.
Walipomwona Paulo anaombea watu wanatembea, anawafungua wenye mapepo, wao nao wakaiga, wakakutana na jamaa mmoja na mapepo, wao nao wakaanza kwa jina la Yesu
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
anayetamkwa na Paulo, toka.
Yes.
Kilichowakuta wakaachwa kama walivyo.
Ndio.
Sasa usitake kujua kama walivyo kwa namna gani, wakaachwa kama walivyo, kwa sababu yule mtu mwenye mapepo aliwaraulia nguo zao akazichana.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Maandiko anasema, nitatumia kwa nzuri, wakaachwa uchi.
Ndio. Kabisa.
Ni kwa sababu sio kwamba wao sio wanadamu, hawana neno la kikuhani lenye kuyatiisha mapepo, lenye kutiisha miungu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Unapotamka miungu inaondoka, unapotamka mapepo yanakimbia, unapotamka vifungo vinakimbia.
Yes. Yes.
Hilo ndio neno la kikuhani, na kama halipo, unapojaribu hilo vazi lako litakuwa sio la kwako.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Kabisa kabisa. Amen. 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 Amen.
Utaachwa kama ulivyo.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Utaachwa kama, kwa sababu neno la kikuhani halipo.
Ulivyo.
Kuna watu walikuwa matasa kwenye Biblia, kuna watu walikuwa na magonjwa kwenye Biblia, lakini makuhani walipowafikia watu wale wakanena, wakawaambia kwamba mwakani majira kama haya utakumbatia mwana.
Ndio. Ndio. Aha. Yes. Ndio. Aha. Kabisa.
Walipopita katikati ya wagonjwa, maandiko yanasema kwamba miujiza na ajabu na ishara zikafanyika kwa mikono ya mitume, na wale waliokuwa wamefungwa wanasumbuka sana na vifungo na magonjwa, wote wakaponywa, wakawatoa wagonjwa wao, wakatandika majamvi, wakawaweka, wakiwasubiri makuhani wanapita, wale watu wanasimama, wanapona.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. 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 Yes.
Wacha nikwambie siku ya leo, na ninatangaza kwa jina la Yesu, waliokufunga neno hili ni moto kwao, lazima tuwanyonge wao, lazima tuwateketeze wao, lazima tuwaangamize wao, lazima tuwapige chini wenyewe.
Napokea. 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 Oh yes. Oh yes.
Wewe usimame kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila uchawi, ewe mganga
Ewe mchawi, ewe mganga uliyefuatilia Maisha yangu, familia yangu, biashara yangu, masomo yangu, ndoa yangu, afya yangu, kwa jina la Yesu.
Maisha yangu, familia yangu, biashara yangu, somo yangu, ndoa yangu, afya yangu, jina la Yesu.
Leo nalituma neno, nalituma neno la kikuhani lenye moto, teketea kwa jina la Yesu.
Leo nalituma neno, nalituma neno kuhani lenye moto, teketea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen, amen.
Mwambie jirani yako, nabii anaga huruma na wachawi.
Nabii hanaga huruma na wachawi.
Mwambie tena, anaga huruma na wachawi.
Nabii hanaga huruma na wachawi.
Na kama uko hapa unajaribu kushikashika vidawa, samahani, waulize wa wenyeji, watakwambia kazi zangu unazozifanya.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tutakuanika wazi kama dagaa ambaye ni mbichi, alafu tunamweka juani, tuone ubichi wake unakuwaje.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Neno la kikuhani linaamsha, linafufua, linatengeneza misuli, linaibadilisha damu ya mtu iwe DNA ya Mungu aliye hai, linatengeneza magoti yake, linatengeneza kiwete unaondoka, linafinyanga, linaleta upya kwenye mwili wa mtu.
Yes. Ndio. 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 Yes. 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 Yes.
Neno linabadilisha taswira ya mtu aliyekuwa amezaliwa kiwete, anasimama tena, angali miguu imenyooka, mikono imenyooka, magonjwa yanaondoka, akiwa na ukoma anatakasika, akiwa na vifungo vinamuondoka, akiwa ametengwa anarejeshwa tena, akiwa ameachwa anarudishwa tena.
Oh yes. Oh yes. Ndio. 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 Amen. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Neno la Mungu li hai na tena li mwepesi na tena lina nguvu na tena hilo neno ni moto linapofika katika vifungo, mahala walikoroga kwenye kitanda chako, kwenye chumba chako, kwenye kiti cha ofisini, mahala kwenye meza ya biashara, wameweka kwenye dawati lako.
Angamiza, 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 angamiza. Yes. Ndio. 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 Yes.
Ukifika pale, sema kwa jina la Yesu, ewe meza, nakwambia neno la kikuhani linalotoka mbinguni likae juu yako, kila uchawi uondoke, kila nguvu ya giza iondoke, vifungo vya giza viondoke, madhabahu ziondoke, makafara yaondoke, miungu iondoke, mitego yao iondoke.
Ndio. Yes. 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 Ndio. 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 Yes. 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 Yes.
Rapokaya rabakaya. Unaponena namna hii, maana tunaona kabisa kwamba kuna vitu vinaondoka, unaona kabisa kwamba kuna vitu vinafunguka.
Yes. Yes. Yes.
Unapokaa kwenye kile kitu, bosi anakuambia mshahara wako umeongezeka.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Simple sana kumiliki, wala haina kazi.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa kila mmoja anayenisikiliza wakati huu,
Ndio.
nitakwenda kutamka neno kwako.
Yes.
Nataka ushuhudie, kuna watu wanazikwa
Yes.
waliotaabisha maisha yako.
Ndio.
Wa nini hao?
Yes.
Hatuna haja ya kuwatafutia vibali popote pale, tunawafyeka.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Maadamu katiba yetu ndio Biblia Takatifu inasema ya kwamba usimwache mchawi akaishi.
Oh yes.
Hiyo ndio katiba yetu. Katiba inasema usimwache mchawi akaishi. Wacha uzao wako ukombolewe leo.
Oh yes.
Acha familia yako ikombolewe leo.
Yes, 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 yes.
Acha neema ya Mungu ikae juu yako leo.
Ndio. Amen.
Kuna mtu ambaye ninamuona wakati huu, kuna vitu anavyopanga haviendi, akipanga hiki hakiendi, akipanga hiki, kila anapopanga jambo haliendi. Wacha nitamke neno hili juu ya maisha yako ya kwamba kila mpango ulio nao, acha njia ikaonekane, acha mpenyo ukaonekane.
Oh yes. Yes. I receive.
Ilishindwa kuweza kwenda kwa sababu neno la kikuhani lilikosekana. Haleluya!
Amen, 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 amen.
Maandiko yanasema kwamba ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa kwanza, maandiko yanasema wazi ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu.
Ndio. Aha. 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 Ndio. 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 Yes.
Neno ni Mungu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Anasema ya kwamba na kwa huyo ulimwengu ulifanyika, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. Aha. Yes. Ndio. Oh yes.
Wacha neno hilo lisimame leo.
Amen.
Maandiko yanazungumza wazi.
Yes.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, mstari wa pili, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Kabisa.
Ule mstari wa tatu maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Aha. Ndio. Ndio.
Haleluya! Maana yake ni kwamba Mungu akasema, akasema, maana yake akatamka neno.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Hilo neno alipolisema Tengeneza kitu anachotaka, kwa sababu neno lake ni neno la kikuhani.
Ndio. Yes. Ndio.
Aliposema iwe nuru, ikawa nuru.
Ndio.
Nami nasema juu yako leo, ikawe nuru na imekuwa nuru kwa jina la Yesu.
Ndio. I receive. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma mstari wa 4 anasema na Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Yes.
Maana yake mstari wa 5 ikawa asubuhi, ikawa siku moja.
Ndio. Oh yes.
Tazama kitu Mungu alichofanya. Yawezekana kuna siku moja ambayo watu walikufunga, kuna siku moja ambayo haikuwa njema juu yako.
Yes. Ndio. Yes.
Acha hiyo siku ikapinduliwa na siku ya leo.
Ndio.
Siku ya leo ikawe njema kwako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Na nuru itangaze juu ya maisha yako, nuru itangaze kwenye kazi yako, nuru iangaze kwenye mwili wako, nuru iangaze kwenye misuli yako, nuru iangaze kwenye mifupa yako, nuru iangaze kwenye kazi yako, nuru iangaze kwenye uso wako, nuru iangaze, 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 iangaze.
Yes. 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 I receive. I receive. I receive. I receive. Napokea, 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 napokea.
Haleluya!
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, nuru iangaze ndani yako, nuru iangaze ndani yako, nuru iangaze ndani yako.
Nuru iangaze ndani yako. Nuru iangaze ndani yako. Nuru iangaze ndani yako.
Wakamkuta kiwete, ni kiwete toka kuzaliwa, alafu akamtamkia maneno, simama uende.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Ni tabibu gani mwenye kuongea jambo likaonekana? Hebu nenda kwa daktari alafu aongee, umepona malaria, unaweza ukagoma. Hebu nenda, na kama daktari wapo watusaidie. Kweli inawezekana watusaidie kuchambua hii.
Haiwezekani.
Wewe tumekupima lakini tunaona sasa una malaria, sasa cha kufanya go umepona. Haleluya.
Amen.
Utalalamika barabara nzima, madaktari
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Lakini watu hawa wakamkuta kiwete, wakamwambia kirahisi sana, wakamwambia aisee, umekaa hapo unaombaomba, hawa watu wanaoingia ndani ya hekalu na kutoka wanakupa chochote kwa sababu wewe ni kiwete.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Walipofika makuhani wakamwambia kwamba aisee, ndugu, hatuna fedha wala dhahabu wala chochote cha kuweza kukupa, maana tukikupa fedha hautasimama, tukikupa dhahabu hautasimama, ila tulicho nacho ni hichi neno la kikuhani, simama uende.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Akasimama.
Oh yes. Mchapie Yesu makofi. Oh yes.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yawezekana kuna watu ambao walikusaidia fedha ili ukatibiwe, walikusaidia dhahabu ili ukauze uwe na maisha mazuri, lakini bado ukarudi nyuma, lakini bado unahangaika.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes.
Aha, walikusaidia ili misuli yako isimame, walikusaidia ili damu yako ikae sawa, walikusaidia ili miguu yako ipone, lakini bado unaumwa.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Wacha nikwambie siku ya leo, sina fedha wala dhahabu juu yako, ninalo neno la kikuhani nitaliachilia kwako, nitakuponya.
Sema, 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 sema. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Sio kwamba watu hawa hawakuwa na chochote cha kumpa. Waliona haina maana. Uhai wa mtu huyu ni neno.
Yes.
Hebu jiulize, amekaa mfano hapo getini, alafu huko tunaimba mapambio, amen, haleluya, amen. Pale kuna kiwete amekaa.
Ndio.
Tunaomba kweli, wagonjwa waliofungwa hospitalini waamke, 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 wapone. Lakini amekaa pale katika mlango wa kuingilia kanisani. Maana ni kwamba wanapoingia watu wanaacha shilingi pale, wanaacha noti pale, ya kwamba huyu ni mtu asiyejiweza, wacha tumsaidie.
Ndio.
Kamwe sitatoa chochote ambacho ni fedha wala sitampa, lakini nitakachompa ni uhai wa kusimama, nitakachompa ni uponyaji wa mifupa yake, nitakachompa ni uponyaji wa ngozi yake, uponyaji wa mwili wake, uponyaji wa akili yake.
Sema, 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 sema. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Amechanganyikiwa, mpe neno.
Yes.
Amekuwa kiwete, mpe neno. Amekuwa hazai, mpe neno. Afaulu masomo.
Oh, kandamiza.
Haleluya!
Amen.
Unapotamka neno linasimama, linapenya ndani ya viungo vipofu, linaingia ndani mahala ambapo ni papofu, alafu inaanza kutafuta ni mshipa gani haujakaa sawa, linaunganisha, linapita miguuni, linaangalia hapo kuna maumivu, linayaponya, linayatoa, linazuru kwenye moyo, moyo umetanuka, linaurudisha kawaida, linapita tena kwenye figo, linaenda kwenye figo hii Shida inaitengeneza, inaenda kwenye ini tena, ini lina mchanga, linapindua mchanga unaondoka, alafu linarudi kuwa hai.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Anapita tena huyo neno, anaingia kwenye misuli, anatengeneza.
Sema, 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 sema. Amen.
Pokea neno la kutengenezwa kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Pokea neno la kuimarisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea neno la uponyaji ndani yako kwa jina la Yesu.
Yes, I receive.
Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20, ulituma neno lake uwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ulituma neno, neno la kikuhani halizuiliki, hakuna anayelizuia.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Wachawi wataweka ngao, litapasua ngao zao.
Yes. Kabisa, kabisa.
Wachawi wataweka giza, litapita huku linaangaza.
Ndio. Kabisa.
Wachawi wataweka ukuta, lakini neno linapenya, ukuta unapasuka.
Ndio. Yes. Yes.
Wataweka jambo lolote, neno litapenya, lakini fedha yako, dhahabu yako, mali zako haziwezi kulishinda giza la pepo.
Ndio. Yes. Kabisa. Yes. Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Haleluya!
Amen.
Haliwezi.
Kulishinda giza.
Na kutamkia leo kwa jina la Yesu, mipango yote iliyonyamaza kwako, afya yako iliyofungwa, mambo yote yaliyonyamazishwa na watesi wako, oh, ninaamuru wafe, kwa sababu wanaijaza nchi alafu wanakuwa ni watu ovyo.
Ndio. Yes. Ndio. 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 I receive.
Wafe kwa jina la Yesu, wapigwe.
Napokea. Napokea.
Kama umeletwa duniani ni kwa lengo la kuwa na amani na wengine, lakini kama unamroga, ondoka.
Ndio. Yes.
Waondoke, watuachie viwanja,
Kabisa. Tumiliki.
watuachie hizo ploti tujenge.
Tutawale.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anasema huyu mtumishi anaongea nini? Naongea maneno ya kikuhani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila mchawi hatakiwi kabisa kuishi kwake, anaongeza jamu,
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
anaongeza wingi wa watu.
Yes.
Tukianza kuwahesabu watu na yeye yumo na kichwa chake, wa nini huyo?
Aha. Kabisa. Hapana.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kama kuna vitu vyako vilipotea kwa kusababishwa na wao, maana kuna vingine vinapotea kwa kujisababishia mwenyewe, hiyo pambana na hali yako.
Yes. Yes.
Kama kuna vitu vimepotea kwa kusababisha mwenyewe, pambana na hali yako. Angalia, pambana na hali yako. Haleluya.
Amen.
Pambana na nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanapoteza vitu vyao vya msingi kwa sababu ya njia zao.
Aha. Yes.
Pambana na hali yako.
Hivyo hivyo.
Lakini kama kuna adui amesababisha ukapoteza hazina yako njema, apigwe.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako apigwe, asiishi tena kwa jina la Yesu.
Apigwe asiishi tena. Kwa jina la Yesu.
Mwambie tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Leo nitatamka neno kwa kila mmoja mwenye imani.
Yes.
Kuna mtu mmoja ana mgonjwa nyumbani kwake.
Ndio.
Alipokuwa na mgonjwa akamwambia Yesu, sema neno
Moja.
na mtumwa wangu atapona.
Atapona.
Neno moja tu, kwa sababu alijua Yesu ni kuhani, neno lake ni la kikuhani na halizuiliwi.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Akamwambia, mheshimiwa, haina haja ya kwenda kwangu, wewe tamka neno naye mtumwa wangu atapona.
Kabisa.
Alipotamka, wale watu waliporudi nyumbani wakamkuta yule mgonjwa yuko hai, amepona.
Ndio. Ndio. Amen.
Nami natamka leo, ikiwa nyumbani kwenu, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako kuna mtu ni mgonjwa, ninatamka neno naye atapona kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Napokea. Napokea.
Nataka nikufundishe kitu.
Yes.
Ndio maana sisi ushuhuda huwa tunapenda mambo ya kupigana pigana, kwa maana ya maombi ya vita.
Ndio. Yes.
Kila mwenyeji hapa anajua kuomba.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Napenda kupigana vita kwa sababu hakuna utakatifu bila ushindi.
Ndio. Yes.
Asikudanganye mtu.
Yes.
Maandiko yanaambia wazi ya kwamba wewe unanicha, ni mtu mzuri, haukulitukana jina langu, wewe mtakatifu, lakini mahala uketipo pana kitu cha enzi cha shetani.
Ndio. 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 Ndipo. Ndio.
Wewe
Yes.
eti mimi ni mtakatifu alafu nyumbani kwangu ndo kuzimu. Mimi ni mtakatifu alafu maana anachozungumzia Mungu ni kwamba piga vita mshinde, kwa sababu mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Yes. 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 Yes.
Nataka nikufundishe jambo ya kwamba unapokuwa umesimama kwa Mungu, simama jumla jumla mfululizo.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Maana kuna watu wanasema tu, mtumishi, unajua kikubwa hasa mtumishi hasa ni utakatifu.
Ndio. Ndio.
Mimi nawaambia acheni ushamba. Haleluya.
Amen.
Mimi nawaambia, na uzuri wake sikwepeshi maneno. Na kama upo tafadhali acha ushamba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nasema hivi? Eti kikubwa ni utakatifu tu. Jiulize huko duniani, mahala ambako Mungu wa dunia hii yupo, shetani yupo, uzinzi upo, mabaya yapo, ushawishi upo, uongo upo.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Yes. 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 Yes.
Wewe utafuta utakatifu, tafuta ushindi.
Kabisa.
Ushindi unapopata, vita inakimbia mbali.
Ndio. Oh yes.
Hapo ndipo ambako utakatifu wako utadumu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini ukiutafuta utakatifu haujawa askari, utakuwa unadondoka. Ukinyanyuka leo, kesho umeanguka.
Kabisa.
Ukinyanyuka kesho, mwisho wa siku Yesu anakuja, na anakuja siku hiyo wewe ndio umeanguka. Nini kinatokea?
Kabisa.
Unaachwa.
Yes.
Ndio maana jambo la kwanza Yesu akawafundisha tenashara wake wale wanafunzi, akawafundisha habari za utawala, habari za ufalme wa mbinguni.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Akawaambia, Baba yangu ni mkuu, ni mkuu kuliko anayewasumbua duniani, na ndiye mwenye enzi na mamlaka yote.
Yes. Kabisa, kabisa. Yes.
Alipowapa ule ufahamu, kabla hajawatuma akawapa uwezo na mamlaka. Luka sura ya 9 ile ukisoma mstari wa kwanza na pili, kitabu cha Luka.
Oh yes.
Sio kwa sababu amewafundisha akawakanya acheni dhambi awatume wakiwa watakatifu hivyo, hapana. Aliwapa uwezo na mamlaka. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya pepo wote wabaya, pepo wote wachafu, na kuwaponya waliofungwa.
Oh yes. Oh yes. Kabisa.
Alafu baada ya hapo maandiko yanasema ule mstari wa pili, na kuutangaza ufalme wa Mungu.
Uh-huh. Oh yes.
Huwezi ukamtangazia mtu ufalme wa mbinguni huko anajichomi, tutadanganyana. Mwambie umefunguliwa, na baada ya hapo sikiliza Mungu anasema nini, sikiliza ufalme unataka nini, sikiliza ufahamu wa Mungu ni upi.
Yes.
Wakati amekaa kwa kutulia.
Ndio.
Mimi niwaambia watumishi wenzangu kwamba utakatifu wangu sio kama wa kwenu.
Uh-huh. Ndio.
Mimi napigana vita, alafu utakatifu ndio unafuata.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu nikutafuta huo ningali dhaifu, nitapigwa tu.
Ndio.
Waulize, kuna watu wanaanguka vibaya kama gunia kwenye wokovu. Lakini shetani anayemwogopa maana yake ni kwamba ni yule mtu ambaye mamlaka ya Mungu imesimama ndani yake, uwezo umekaa ndani yake, yule hasogelewi.
Yes. Yes. Kabisa.
Hebu jiulize, kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu.
Uh-huh.
Biblia inasema kulikuwa kuna mtu mmoja katika nchi ya Usi, Ayubu sura ya kwanza, na jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Yes. Ndio.
Mtu huyu alikuwa ni mkamilifu na mwelekeo, naye ni mtu aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndio.
Lakini shetani wakati anazurura bila mpango maalum, maana hakanaga direction katika jamaa, kanazurura ovyo ovyo tu.
Uh-huh.
Biblia inasema ya kwamba kakakutana na Mungu pa.
Yes.
Wewe mwovu vipi? Kwema. Umetoka wapi? Nimetoka Araudi. Haujamwona mtu wangu mmoja anaitwa Ayubu? Nikaanza kusema Yesu umemzunguka, sio umemzunguka. Ayubu anawaka moto.
Yes.
Anasema umemzunguka kwa ukingo, yeye na mali yake, yeye na vitu vyake vyote. Sasa ili umguse Ayubu mpaka Mungu akuruhusu. Nami nasema leo, ili mchawi akuguse, aisee, mtafute Yesu aongee naye vizuri bwana.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Na najua hawezi kukubaliwa.
Kabisa.
Eti mimi shetani, naitwa shetani aka, sasa nimekuja kwako Mungu, ninaomba kanafasi kadogo tu nikamfyetue yule awe tofali la block. Haleluya.
Amen.
Labda iwe miungu nitakubali, nenda nenda. Lakini sio Mungu aliye hai.
Yes.
Mungu wa mbingu na nchi aliyekufinyanga wewe.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna maneno ya laana yanatembea yametamkwa na makuhani wa kichawi. Leo tutayafuta maneno hayo yaondoke kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Tutayafuta maneno hayo yaondoke kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wameenda mahala wakatamka maneno mabaya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako.
Yes. Yes.
Ukiona anasinzia, ukiona anasinzia, mwambie nakutamkia neno, ewe mwenye pepo.
Na kutamkia neno ewe mwenye pepo.
Mwambie tena. Ukiona amesinzia, lakini sio mwambie ambaye hajasinzia. Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu anasinzia, sikiza nikwambie, mimi huwa sikopeshi. Ukiona mtu anasinzia kanisani, mapepo.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa busy, hakuna.
Ndio.
Lakini angalia ya macho yametoka hapo sasa hivi, hakuna kusinzia.
Yes.
Hapo kikagusa vipi? Kanaanza kujielezea sasa. Mtumishi, unajua nilikimbia usiku kucha. Kwenye nini? Siku ndoto. Haleluya.
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Usingizi wa kipepo ondoka ndani yangu.
Usingizi wa kipepo ondoka ndani yangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuombe. Nimekuja tu kukupa ufahamu ya kwamba kuna neno la kikuhani.
Yes. Ndio.
Unajua kuna vitu ambavyo, yaani hii kubali ukataa. Soma Biblia, usio pita pita tu kwenye maandiko. Kuna vitu ambavyo vinawahitaji makuhani, vinahitaji neno la kikuhani. Sasa kama wewe ni mbishi, nenda kaombe juu ya jambo fulani, alafu uje uniambie mwenyewe. Sio kwamba maombi yako hayawezi kufanya jambo. Hapo sio saizi yake, sio mahala pake.
Yes.
Kuna wakati au kuna vitu ambavyo vinahitaji neno la kikuhani ili kile kitu kiweze kuweko au kupatikana au kiweze kufanikiwa, kinahitaji neno la kikuhani. Kuna watu ambao tumeombea kwa kuomba kanisa wakafunguliwa.
Yes.
Kuna watu ambao uliomba mwenyewe wakafunguliwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna saa unamwambia mtu hapana, hebu wewe twende kwa kuhani.
Ndio.
Nami nasema kwa kuwa umefika hapa, hautarudi kama ulivyokuja kwa jina la Yesu.
Ndio.
Acha neno la Bwana likakutengeneze.
Amen.
Acha neno la Mungu likakuinue tena, likakuboreshe tena, likakuunganishe tena, likakusimamishe tena, uwe hai kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 I receive. Yes.
Wasikilizeni hao.
Ndio.
Sasa tofauti ya watu hawa ni kupewa uwezo huo kwa sababu ya kazi maalum, sio kwa ajili ya kuishi nao, sio kwa ajili ya maisha yao, ni kwa ajili ya watu wengine.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Yes.
Kuna watu wale wa kawaida wanapewa uwezo ili umsaidie yeye kuishi, kuyashinda mambo fulani, ili umsaidie kuomba, umsaidie kuenenda hivi, lakini kuna uwezo wa kuhani.
Ndio.
Huo ni uwezo ambao unabomoa mambo magumu ambayo yanakushinda,
Yes.
kwa sababu kila mmoja anapewa kwa kiasi.
Kabisa.
Unajua kuna mtumishi na kuna muumini. Haleluya.
Amen.
Na watu wote sio watumishi, ijapokuwa kila mmoja ana kusudi la nani?
Yes. La Mungu.
Ana kusudi la Mungu.
Yes.
Kila mtu ana kusudi la Bwana, lakini sio kila mtu ni mtumishi.
Yes. Kabisa.
Ndio maana sio kila mtu utamkuta sokoni, utamkuta wapi, utamkuta kazini akitoka tu vipi? Amini mtumishi na hubiri. Haleluya. Wengine wanamcha Mungu vizuri kabisa, wako katika njia za Bwana, lakini sio watumishi wanahubiri.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa.
Maana yake ni kwamba kusudi alilopewa ni la kumsaidia yeye kuwa mtakatifu, la kumsaidia yeye kumpendeza Bwana, la kumsaidia yeye kuenenda sawasawa.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao ndani yao wamefanya kuwa ni kwa ajili ya wengine.
Ndio. Yes.
Mwingine akashasema except me. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima utambue kwamba kuna wakati ambao using'ang'ane.
Yes. Ndio.
Kuna watu wanaomba mpaka wanakuwa blue.
Kabisa.
Yaani ukimwangalia ameshakuwa blue au ameshakuwa wa maji ya maharage. Kuna vitu using'ang'anize. Kuna wakati unapopigana, unapoomba hiki, unaona kabisa kwamba mbona nimeomba siku ya 4 leo, siku ya 3 leo, siku ya 7 leo, sioni majibu. Achana kuomba kile kitu, zungumza na Bwana, mwambie Bwana, sasa nimeacha juu ya hitaji hili, ninasemezana na wewe Mungu, niambie ya kwamba hili jambo linatatukaje tatukaje.
Sema, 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 sema.
Anakwambia kwako sio saizi yako, nenda kwa kuhani.
Yes.
Analo neno ambalo nilimpa kwa ajili ya hii, naye atanena nawe.
Yes.
Mungu anamtaka mtu mmoja anaitwa Sauli ili awe mfalme wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Lakini mfalme huyu hawezi akawa mfalme bila kukutanishwa na Samueli.
Kabisa.
Akapate neno la kikuhani ndipo aweze kutawala.
Yes.
Makuhani walikuwa juu, wafalme ndio wanafuata, kwa sababu makuhani ndio dira yao, mwelekeo wao.
Kabisa.
Walikuwa wakitoa mwelekeo kwa wafalme. Si wana sisi tumepata jembe Magufuli. Haleluya.
Amen.
Wewe kama humpendi ni hila zako, na kama kuna baadhi ya ndugu zako walichomolewa kazini, sasa si ndio furahi sasa?
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Magufuli kaja bwana, wewe unatembelea cheti kina mgongo mwingi. So ondoka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ni mtu ambaye na ni rais ambaye anawasikiliza makuhani.
Yes.
Hawasikilizi viongozi wa mataifa mengine wanasema nini.
Yes.
Linapotokea jambo zito anasema ombeni.
Kabisa.
Anajua kabisa wa kutangulizwa ni nani.
Kabisa.
Makuhani, mkiona vyema kufunga, fungeni muombe.
Yes.
Nasi tuliomba.
Ndio.
Ndio maana leo umekaa hapa hujavaa barakoa. Ni kwa sababu naamini kabisa tumeshinda. Kama una hofu ni ya kwako na ibaki kwako, tusiambukizane, samahani.
Kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa sababu tumepata rais ambaye anaelewa kwamba Mungu ni nani.
Yes.
Anamweka mbele.
Ndio.
Sasa nataka rais gani? Si tumpe tena miaka mingine, anaondoka muda. Haleluya.
Amen.
Asiyempenda sana sema mtumishi umelogwe. Kwa kuniloga ndio hapo sasa tumtafute mimi na wewe kama anapatikana. Na kama una namba zake unipe. Tupigie. Haleluya.
Amen. Amen.
Si tunaongea ukweli jamani?
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye anaona rais wetu ni mzuri ainue mkono wake juu. Ukiona jirani hainui, muulize kwema. Haleluya.
Kwema.
Haleluya.
Amen.
Neno la kikuhani.
Yes.
Kuna vitu ambavyo havihitaji kuhangaika kwako.
Ndio. Kabisa.
Na ndio maana waulize, wako watu wengi sana waliomba mno juu ya vitu fulani, lakini havikuonekana.
Yes.
Walipopata tamko la kuhani, njia ikafunguka.
Ndio. Yes.
Mpenyo ukaonekana.
Yes.
Ni kwa nini?
Ndio.
Wao wana nini?
Ndio.
Sio kwamba wamependelewa sana, sio kwamba sio wanadamu, sio kwamba vyakula vyao ni vya maana sana.
Ndio. Ndio.
Wanakula wanachokula, wanavaa nguo wanayovaa.
Yes.
Kawaida kabisa. Lakini tofauti yao maanake ndani yao kuna namna ambavyo Mungu amewafanya kuwa tofauti na watu wengine, na huo tofauti ni kwa ajili ya wengine.
Kabisa kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo kutana na wale watumishi wa choyo,
Ndio.
ndio utakapoliona balaa na seketa.
Kabisa.
Mtumishi ni unajua, wait. Nakuombea kesho au mtondogo. Hao wanasema kuombea mtondo stop. Haleluya.
Amen.
Nazungumza kama wewe mtumishi uko hapa, acha uchoyo.
Yes.
Kama umeitwa na Bwana akakutia mafuta kwa ajili ya watu wengine, hayo sio ya kwako.
Ndio. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Ni sawa na mtu ana kazi na anaweza akavuliwa kazi yake pia.
Yes.
Kwa hiyo hicho ulichopewa ni kwa sababu ya wengine.
Ndio. Yes.
Kisipofanya kazi kwa wengine, maanake hakina umuhimu wa kukaa kwako.
Ndio. Kabisa.
Lazima kiwe kwake.
Kabisa.
Ndio maana wale watumishi ambao ni wachoyo, nasema wasikie, samahani, nasema wale ambao ni wachoyo, unakuta jinsi walivyo mpaka mapepo yanawasumbua jamani.
Yes. Waambie. Kabisa.
Naongea ukweli?
Ukweli.
Inauma nini au? Haleluya.
Amen.
Toka pepo sitoki.
Ndio.
Na macho natolewa pua tena zito kweli, nashuka pigo acha uende upigwe. Kwa sababu kile Mungu alichowapa aliwapa, alafu wakakaa nacho kitumiki.
Yes.
Mungu akaona nyie hamfai. Wanawake wamepooza.
Kabisa.
Unapokuwa na jambo au umepewa kitu na Mungu, wewe umefanyika kuwa kuhani, kitoe ili kizidi kuwaka moto.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu unajua wageni wanaweza wasielewe.
Ndio. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Lakini wenyeji wanajua.
Kabisa.
Wangapi walikuwepo kushuhudia angalau mmoja wao alifufuka? Inua mkono wako juu. Wenyeji hapo. Wengine walikuwa watoro. Walikuwa wanakuja kanisani kwa matatizo. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na shida leo unamfuata mtumishi. Alafu umekaa tu Shinyanga. Itafika wakati nikwambie kabisa sitakuhudumia.
Yes.
Maana ilifika wakati Yesu akasema, ninyi mmenifuata kwa sababu ya ile mikate au mmekuja msikie habari za ufalme wa mbinguni? Na kama hicho ndicho kiliwaleta mara ya kwanza, basi kwa mara ya pili na isiwe hivyo, bali na ikawe ni swala la kutafuta ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo inavyotakiwa.
Yes.
Kuna vitu ambavyo vinahitaji neno la kuhani.
Yes.
Ukubali ukatae, ndivyo ilivyo.
Kabisa.
Ndipo viweze kufunguka.
Yes.
Ndipo njia iweze kuonekana.
Yes.
Kuna mtu mmoja ni Mshunami.
Ndio.
Mtu huyu umri wake umeenda, hana mtoto.
Ndio.
Wakapita makuhani kule, Elisha na Gehazi.
Ndio. Yes.
Walipofika pale wakakutana na yule mwanamama. Yule mwanamama alijua thamani ya makuhani.
Yes.
Wakati wanapita, maana kulikuwa na kando pale ya njia mahala anapoishi yule mama, kulikuwa na barabara pale.
Ndio.
Wanapita wanaenda, wanarudi, wanapita wanaenda. Siku moja hapana, akasema hapana, watu hawa naona kabisa ni watu wa Mungu, Akamwambia mume wake, na tuwakaribishe hapa, wawe hapa.
Yes. Yes. Yes.
Wakawatengenezea chumba kizuri, wakawapa chakula pale, wakakaa pale, unatoka unaenda mahala ambapo Mungu aliwapeleka.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba wakati watu wale wanataka kuondoka, Elisha akamwambia Gehazi, muulize huyo mama ametutendea fadhila kubwa namna hii, tumtendee nini?
Ndio. Ndio. Yes.
Je, tumwombee kibali kwa mfalme apewe cheo au?
Yes. Yes.
Yule mwanaume akasema, nimekaa hali ya uzee, sina mwana na mume wangu ni mzee.
Ndio.
Elisha akasema sio tatizo hilo.
Yes.
Ukisoma Wafalme wa Pili ile sura ya 4, maana yake ni kwamba alichofanya Elisha kuhani huyu, na ukumbuke kwamba mwanamama huyo pia ni mwombaji, maana asingeweza kutambua kwamba huyu ni mtu wa Mungu pasipo yeye kwanza kuwa ni mcha Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya. Alijua kabisa roho ziliendana.
Ndio.
Roho Bwana alimwambia hawa ni watu wangu.
Ndio.
Elisha akamwambia mwakani majira kama haya utakupatia mwana. Mpaka alicheka, na ujanja wageni. Akasema, mtumishi wa Mungu, usiniambie mimi uongo. Akamwambia mwakani majira kama haya, najua umeomba sana na mpaka ikafika mumeo sasa amezeeka. Usipate shida. Na haya ni kwa sababu leo umekutana na neno la kikuhani. Maneno yako hayakuwa ni maneno ya kikuhani, maneno ya mume wako hayakuwa ni maneno ya kikuhani. Mmeshikana mikono mkaomba ndio, lakini hakuna jambo lilitokea. Leo nimefika hapa, ninalo neno la kikuhani, ninatamka kwamba mwakani majira kama haya utakupatia mwana.
Ndio. Yes.
Biblia inasema ulipofika ule wakati akazaa mtoto wa kiume.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa jiulize ni kwa nini neno la kikuhani limetengeneza jambo ambalo halikuwezekana.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Limetengeneza jambo ambalo halikuwezekana.
Yes.
Wafalme wa Pili sura ya 5 pia unakutana na mtu aliyekuwa na ukoma anaitwa Naamani.
Ndio.
Alitamkiwa neno na Elisha akaambiwa nenda kajichovye katika mto Yordani mara 7, ukoma wako utaondoka.
Yes.
Lile neno nenda kajichovye, maji hayatamponya ila neno ambalo limeachiliwa kwenye maji yale.
Ndio.
Biblia inasema naye alipokwenda akafanya vile, ngozi yake ikarudi kuwa kawaida. Maana yake ni kwamba yule Naamani alikuwa ni mtu ambaye ni jemadari ndani ya kikosi cha Washamu, lakini bado ni mgonjwa, ila ni kiongozi wa kikosi cha majeshi ya vita.
Ndio.
Kwa hiyo Elisha akamwambia nenda. Sasa tofauti yake ni lile neno. Alipolifuata lile neno, akalitii lile neno, akapokea.
Ndio. Ndio. Yes.
Nami nakwambia leo kwa jina la Yesu, kila jambo ambalo halijafanikiwa, mambo yote ambayo yameshindikana, ninayaamuru yakawezekane kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Napokea.
Mwenye kulifuata neno hili ndivyo itakavyokuwa juu ya maisha yake.
Ndio. Oh, yes.
Unaweza kusimama. Unaweza kusimama.
Yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie uko tayari?
Uko tayari?
Muulize tena.
Uko tayari?
Muulize tena. Muulize tena.
Uko tayari?
Mwambie tena uko tayari?
Uko tayari?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninataka tuombe sasa, lakini inua sauti yako.
Yes.
Utainua sauti yako. Kila mmoja atoe sauti kwa ajili ya kuachilia neno hili kwenye familia yako, mahala popote katika maisha yako. Hakuna jambo ambalo litanyooka Ikiwa huna maarifa na ufahamu katika Mungu.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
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 Jina la Yesu.
Neno lililo hai.
Neno lililo hai.
Neno lililo hai.
Neno lililo hai.
Nalipokea.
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 Ndani yangu.
Ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mabaya yote.
Mabaya yote.
Mabaya yote.
Mabaya yote.
Mabaya yote.
Mabaya yote.
Yaliyowekwa ndani yangu.
Yaliyowekwa Ndani yangu.
Yaliyowekwa nyumbani kwangu.
Yaliyowekwa Ndani kwangu.
Nyumbani kwangu.
Ndani kwangu.
Nalituma neno.
Nalituma neno.
Nalituma neno.
Nalituma neno.
Nalituma neno.
Nalituma neno.
Likawake moto.
Likawake moto.
Likawake moto.
Likawake moto.
Likawake moto.
Likawake moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mapando yote.
Mapando yote.
Mapando yote.
Mapando yote.
Ya kichawi.
Ya kichawi.
Mapando yote.
Mapando yote.
Ya mizimu.
Mizimu.
Nayabomoa.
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 Kwa neno la moto.
Neno la moto.
Kwa neno la moto. Nayaangusha. Nayaangusha.
Nayaangusha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee mwili wangu. Ee mwili wangu. Pokea neno la uhai. Pokea neno la uponyaji. Pokea neno la ushindi. Pokea neno la kuvuka. Pokea neno la ushindi. Pokea neno la uponyaji. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tamka haya maneno kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, ewe mwili wangu, funguliwa, funguka, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kifungo, kifungo, matambiko, isha ndani yangu, isha ndani yangu, isha ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Isha ndani yangu. Ndani yangu. Ndani yangu. Jina la Yesu.
Ee magonjwa, nawakataa leo, nawakataa leo, ondoka ndani yangu, Mafarakano, mafarakano, nawakataa, nawakataa, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu.
Ee magonjwa. Nayakataa leo. Nayakataa leo. Ondoka ndani yangu. Mafarakano. Mafarakano. Nayakataa. Nayakataa. Ondoka ndani yangu. Ondoka ndani yangu.
Ee madhabahu, ee madhabahu za kichawi, ee madhabahu za njia panda, za makaburini, isha ndani yangu, isha ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Madhabahu. Madhabahu. Isha ndani yangu. Ndani yangu. Jina la Yesu.
Ee mapepo, ee vinyamkela, ee vibwengo, ee majini, roho zote za mashetani, ondoka ndani yangu, achia nyumba yangu, achia kazi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vinyampela. Majini. Mashetani. Ondoka ndani yangu.
Kila uchawi, kila uchawi, teketea, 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 laana, laana, futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maneno, maneno, maneno ya kichawi, futika, futika, futika kwa damu ya Yesu. Laana zote, laana zote, laana zote, laana zote zilizowekwa wazazi wangu, wazazi wangu, nazifuta, nazifuta, wanakombolewa leo, wanakombolewa leo, ndugu zangu wanakombolewa, kazi yangu inakombolewa, ndoa inakombolewa, masomo yanakombolewa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ewe uzito, ewe usingizi wa mauti, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu.
Ondoka ndani yangu.
Haleluya. Amen. Inua mikono yako juu. Kuna jambo moja ambalo nataka nilifanye kwako, litakusaidia sana. Unajua ni vibaya sana kutembea peke yako pasipo Roho Mtakatifu. Ni jambo baya sana.
Sababu utakosa mwongozo, unajiendea. Mwisho wa siku kuna mauti mbele, unajiendea tu. Lakini Roho Mungu akiwa ndani yako atakwambia hapana, mbele yako kuna shida, mbele yako kuna mauti, mbele yako kuna mabaya. Ninahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu penye au upite kwa kila mtu. Roho Mtakatifu ni tabibu wa kweli. Atatengeneza mifupa yako, atatengeneza mwili wako, atatengeneza figo yako, atatengeneza kila ambacho wewe unaona kwamba hakiko sawa. Atatengeneza masikio yako, atatengeneza kila kitu, atatengeneza akiwa ndani yako. Yeye ni Mungu utatu, anakamilisha Mungu mmoja. Roho Mtakatifu akae ndani yako saa hii ili uwe na nguvu. Naongea na watu ambao wanahitaji Roho Mtakatifu akae ndani yao saa hii. Ukizubaazubaa utaenda hivyo hivyo hivyo. Nataka watu ambao wamefunguka ndani yao, wameyachoka matatizo, wanataka Mungu atawale kwenye maisha yao, Mungu awe ni kiongozi wao, sio tena mateso, sio tena dhiki, sio tena shida, sio tena taabu ambayo inakusumbua, sio tena maumivu yanakusumbua, mateso yanakusumbua, bali Roho Mungu atawale. Kila mtu ataondoka hapa akiwa ni mwepesi na amefunguliwa kabisa. Roho Mtakatifu ameandaa uponyaji kwa ajili yako, ameandaa mamlaka na nguvu kwa ajili yako, na utaondoka hapo ukiwa mtu mwingine. Inua tu mikono yako juu. Rabasekeriboka. Inua tu mikono yako juu. Nataka watu ambao wanahitaji Roho Mungu apenye ndani yao, apenye ndani yao. Rabakaya, rabakaya. Kuna watu ambao wameanza kuelewa ninachosema. Kuna watu ambao wameanza kuelewa kile ninachosema. Funika tu macho yako. Hiyo ni maana ya kuconcentrate. Funika tu macho yako. Rabasekerebokaya, rabasekerebokaya. Kaa tu katika namna ya kumeditate. Rabakaya, rabasekerebosaka. Kuna Roho Mtakatifu ambaye ni mwaminifu. Achana na mapepo, achana na maroho ya giza, achana na roho zote hizo. Iko roho ambaye ni uponyaji. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakufanya uwe mtu mwingine, atakufanya uwe mtu mwingine. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea Roho wa Mungu. Pokea Roho wa Mungu.
Yes.
Wewe ambaye unaamini Roho wa Mungu anafanya kazi, pokea Roho wa Mungu ndani yako.
Yes. Yes.
Rabakaya rabaseke.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho wa Mungu akakusaidia.
Yes.
Roho Mtakatifu akakuongoze.
Ndio.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Yes.
Naona Roho Mtakatifu anashuka, anashuka ndani ya mtu, anashuka ndani ya mtu, amebeba nuru, amebeba nuru, amebeba uponyaji mikononi mwake, anashuka ndani yako, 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 anashuka ndani yako. Wewe pokea tu, pokea tu, ndio achilia moyo wako. Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, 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 anashuka ndio, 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 anashuka ndio. Roho Mtakatifu anashuka ndio, Roho Mtakatifu anashuka ndio, anashuka, anashuka, anashuka ndio, anashuka ndio. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea, pokea ndio. Roho wa Mungu akae, akae, akae juu yako, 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 akae juu yako. Roho wa Mungu, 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 Roho wa Mungu akae juu yako.
Napokea.
Roho wa Mungu akae juu yako, akae juu yako. Rabakaya, rabakaya, rabaseke. Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea, pokea, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu ndio, pokea Roho wa Mungu ndani yako. Rabakaya, rabakaya, rabakaya. Pokea, pokea, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio. Nimesema funika macho yako, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio. Rabakaya, rabakaya. Pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ndani yako.
Ndani yako, pokea Roho wa Mungu ndani yako, pokea Roho wa Mungu ndani yako, pokea Roho wa Mungu ndani yako, akusaidie, akusaidie, akusaidie ndio, akusaidie, akusaidie ndio, akusaidie ndio, akusaidie ndio. Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie. Pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, rabakaya, rabakaya, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana ndio, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea, pokea, pokea ndio, pokea Roho Mtakatifu ndani yako, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akae ndani yako, akusaidie ndio, akuongoze ndio, akusaidie ndio. Rabakaya, rabakaya, pokea, pokea ndio, pokea ndio, rabasotorebakaya, pokea kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie, pokea, pokea, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio. Kama kuna uchawi ndani yako, kuna majini ndani yako, yanakwenda kuangamia yote, yanakwenda kuteketea yote. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio kwa jina la Yesu. Hilo giza ndani ya tumbo lako na niondoa ndio, kisha yake rabakaya, ondoka ndio, ondoka ndio, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Enyi majini, achia tumbo, kisha yake, achia tumbo hilo kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akujaze nguvu ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, pokea nguvu ya Roho wa Bwana, pokea nguvu ya Roho wa Mungu, pokea nguvu ya Roho wa Mungu ndani yako, pokea nguvu ya Roho wa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Rabakaya, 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 pokea, pokea, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, rabakaya, rabakaya, pokea, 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 pokea ndio, raba, pokea kwa jina la Yesu, pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio, wewe pokea, pokea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie ndio, akusaidie ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabakaya, rabakaya, Roho wa Mungu akusaidie, akusaidie, akusaidie ndio, akusaidie ndio.
Napokea ndio.
Pokea Roho wa Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea Roho wa Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Raba, pokea kwa jina la Yesu. Pokea ndio, pokea ndio, pokea ndio. By power, pokea ndio kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea ndio, pokea ndio. Rabakaya, rabakaya. Pokea Roho Mtakatifu akakuongoze, akusaidie, akakuongoze, akusaidie. Roho wa Mungu akawe ndiye kiongozi wako, akawe ndiye mwalimu wako, akawe ndiye ushindi wako, akawe ndiye ushindi wako. Roho wa Mungu akawe ndiye ushindi wako kwa jina la Yesu. Wewe uliyesimama sogea mbele.
Yes.
Uliyesimama sogea mbele.
Ndio.
Roho Mtakatifu endelea kufanya kazi yake.
Yes.
Simama tu hapo.
Yes. Yes.
Inua tu mikono yako juu, nataka nikutafakarishe.
Yes. Yes.
Kila mtu amepokea sasa.
Yes.
Kila mtu amepokea sasa.
Yes.
Kila mtu amepokea sasa.
Yes. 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 Yes.
Chukua hii ndo nafasi yako ya mwisho Mungu amekupa. Chukulia mfano huu kwamba ni nafasi yako ya mwisho Mungu amekupa, kwamba usipoweza kushinda leo, je, kesho nani atakushindia?
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa unayo nguvu ndani yako, unayo nguvu ndani yako, kila mtu amepokea.
Yes. Yes.
Chukua sasa ndo nafasi ya mwisho umepewa kwamba una shida fulani, ndio leo tu unafanyaje, na hakuna cha kesho. Moyo wako unakuwaje na imani yako inakuwaje? Maana yake ni kwamba hautaiacha siku hii ambayo Mungu amekupa kwa mfano ya kwamba ndio ya mwisho au ndio moja tu ya wewe kushinda, ukaiacha ikaenda.
Yes.
Hebu tafakari kwa jinsi hii ya kwamba shida zote za nyumbani kwangu, nataka leo ziwe mwisho.
Yes.
Kitu fulani kiwe mwisho leo, jambo fulani liwe mwisho leo, kitu fulani kiwe mwisho.
Yes. Yes. Yes.
Nataka kila kitu kiwe mwisho leo.
Yes.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Ukiona bado yataendelea kuwa ya kwako mpaka kesho, yataendelea kukufuata na utaishi nayo.
Yes.
Ukiona ya kwamba leo ndio nayaacha hapa, ndivyo itakavyokuwa. Wewe unaona nini kwenye kutafakari kwako saa hii? Inua mikono yako wakati unatafakari juu namna hiyo, funika macho yako, funika tu macho yako wakati unatafakari maneno haya, kwamba leo hii tu nataka nikufundishe namna ya kuweza unapofika kanisani ushinde siku hiyo hiyo.
Yes.
Sio tena nishinde hiyo, ili uendelee na vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Na kufundisha hata ukiwa mwenyewe nyumbani kwako, jifunze kutafakari namna hii.
Ndio. Yes.
Kwani leo ina nini mpaka Mungu asiweze kuniponya? Leo ina nini mpaka Mungu asiweze kuiondoa haya?
Ndio.
Leo ni siku gani ambayo labda siku hii inamshinda Mungu?
Ndio.
Au tarehe ya leo ni kubwa kuliko Mungu? Au neema hii uliyoipata leo, ibada hii ni ndogo au ni kubwa kuliko Mungu mpaka Mungu akashindwa? Maana yake ni kwamba hakuna kinachomzuia Mungu kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako.
Yes.
Acha leo afanye.
Yes.
Acha leo afanye.
Yes.
Acha leo afanye jambo kubwa kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Acha leo afanye.
Yes.
Yaani chukulia kabisa kwamba siku ya leo ikawe mwisho, utakavyoona ndivyo itakavyokuwa.
Ndio.
Kuna watu wameanza kunielewa.
Ndio.
Walionielewa sasa wanaona kuvuka ndani yao.
Yes.
Wanaona kuvuka.
Yes.
Ukiwa umefunika macho yako hivyo, ona kuvuka.
Yes.
Ona kabisa kwamba wewe hauko vile ambavyo ulikuwa. Familia yako haiko vile ambavyo ilikuwa. Ndoa yako haiko vile ambavyo ilikuwa. Watoto wako hawako vile ambavyo walikuwa.
Yes.
Masomo yako hayako vile ambavyo yalikuwa.
Yes.
Kazi yako haiko vile ambavyo ilikuwa.
Yes.
Afya yako haiko vile ambavyo ilikuwa.
Yes.
Nataka nikutafakarishe namna hii ili Mungu aachilie uponyaji sasa.
Ndio. Ndio.
Mimi napenda mtu akija kanisani aondoke mzima, aondoke amepona, kwa sababu Mungu wetu si Mungu anayeshindwa.
Yes.
Si Mungu wa kushindwa, ni Mungu anayeweza. Ni Mungu anayehitaji ya kwamba wanapokuja watoto wake apone saa ile ile.
Yes.
Nami nataka leo imani yako iongezeke sasa.
Ndio. Ndio.
Imani yako iongezeke.
Ndio.
Anza kuona sasa unapokea.
Yes.
Anza kuona maisha yako sio yale tena. Anza kuona mwenendo wako sio ule tena. Anza kuona sasa kuwaza kwako sio vile tena. Inawezekana kuna watu waliwaza kufa hapa.
Yes.
Kuna watu walikata tamaa. Kuna watu waliona ya kwamba ni sawa na vile ambavyo sikuzaliwa.
Yes.
Wakalaani siku zao za kuishi zikawa laana kwa sababu ya mioyo yao wakata tamaa.
Yes.
Hebu acha Mungu leo akufanye wewe ni mtu mwingine. Jambo ambalo limekutesa kwa muda mrefu, jambo ambalo umeomba kwa muda mrefu na halijaonekana, acha leo, acha leo Mungu afanye.
Yes.
Acha leo Mungu afanye.
Yes.
Naongea na moyo ambao sasa umeshakwisha kuanza kupokea.
Yes.
Umekwisha kuanza kupokea.
Yes.
Umekwisha kuanza kupokea.
Yes.
Umekwisha kuanza kupokea.
Yes.
Rabakaya rabasikiri busaka. Kuna watu ambao naona kabisa wanavuka.
Yes.
Naona kabisa wanavuka.
Yes.
Naona kabisa wanavuka.
Yes.
Naona kabisa wanavuka. Wanavuka.
Yes.
Wanavuka. Wanavuka ndio. Wanavuka kwenye hizo shida.
Yes.
Wanavuka kwenye hizo shida. Wanavuka kwenye hizo shida. Wanavuka ndio.
Ndio.
Wanavuka ndio kwenye magumu hayo. Wanavuka ndio.
Ndio.
Jione wewe sio yule tena. Jione wewe sio yule tena. Jione wewe sio yule tena. Jione wewe sio wa kunyanyaswa tena. Jione wewe sio wa kutengwa tena. Jione wewe sio wa kutupwa tena.
Yes.
Jione wewe sio wa kuonewa tena.
Yes.
Jione wewe sio mtumwa tena. Rabasiki, rabasiki. Tafakari tu wala usimshangae jirani yako. Rabasiki, hii ni kwa ajili ya binafsi yako. Hii ni kwa ajili ya binafsi yako. Hii ni kwa ajili ya binafsi yako. Rabakaya, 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 rabakaya.
Yes.
Hii ni nafasi yako leo. Hii ni nafasi yako leo. Hii ni nafasi yako leo. Hii ni nafasi yako leo.
Yes.
Hii ni nafasi yako leo. Hii ni nafasi yako leo. Hii ni nafasi yako leo. Pokea kwa jina la Yesu. Nami nakuhakikishia kwamba utaondoka hapa, mipango yako yote imekaa sawa, mambo yako yote yamekaa sawa, yale ambayo yakusudia Mungu akupatie yanakwenda kukaa sawa, yanakwenda kunyooka sasa, yanakwenda kukaa sawa kwa jina la Yesu, yanakwenda kuwa sawa, Yanakwenda kuwa sawa kwa jina la Yesu. Yanakwenda kuwa sawa kwa jina la Yesu. Yanakwenda kuwa sawa kwa jina la Yesu. Hautakuwa tena ndani ya shida hizi. Hautakuwa tena ndani ya mateso haya. Kilio cha muda mrefu kinakwenda kuondoka, kinakwenda kuondoka. Vifungo vinaondoka, vinaondoka, ndio vinaondoka ndani yako. Raba sekerebo kaya, ninaamuru ardhi hii ianze kufyonza sasa, ianze kufyonza sasa. Vifungo hivyo vinaondoka ndani ya mtu huyu, vinaondoka ndani ya mtu huyu. Yote mabaya yanaondoka, yote mabaya yanaondoka. Ukame unaondoka ndani yako, maumivu yanaondoka ndani yako, yanaondoka ndani yako, yanaondoka ndani yako, majini yaliyotumwa ndani yako yanaondoka, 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 ndio yanaondoka, yanaondoka, ndio yanaondoka, yanaondoka, ndio yanaondoka, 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 yanaondoka. Kisha haraka haraka, kwa jina la Yesu ninawaagiza kwa moto wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa, ninawanyonga wote fire kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninauachilia moto ndani yako, mizimu yote teketea kwa jina la Yesu. Rabakaya rabaseke, yaliyoandikwa kwako yanafutika namna hii kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yanafutika, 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 yanafutika. Laana zote, mauti zote kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu zinaondoka. Rabakaya rabaseke, rabaseke terebokaya. Magonjwa yote, magonjwa yote, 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 yote yanaondoka. Pisha ndani yake, pisha ndani yake, pisha ndani yake. Rama, pisha kwa jina la Yesu, pisha kwa jina la Yesu. Shia maisha yake kuanzia sasa, shia maisha yake.
Yes. Yes.
Ninahukumu kifo wachawi wote wanaofuatilia maisha ya mtu huyu, anakombolewa, anakombolewa misuli yake, anakombolewa, anakombolewa, anakombolewa miguu yake, anakombolewa hatua zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kuanzia sasa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yanaondoka, yanaondoka, ndio mwili wako unapata uzima, mwili wako unapata uzima kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Moyo wako na tumbo lako linakombolewa, tumbo lako linakombolewa, tumbo lako linakombolewa, linakombolewa kwa jina la Yesu. Ninalitangazia uzima tumbo hilo kuanzia sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu.
Yes.
Tumbo lako linakombolewa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Vita inayokufuatilia sasa inaondoka, inaondoka, inaondoka. Rabakaya rabaseke rabaseke rebokaya, kila vita, kila vita, kila vita, vita ambayo inakufuatilia inaondoka sasa.
Yes. Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea uwezo ndani yako wa kushinda kuanzia sasa kila vita ambayo inafuatilia mishipa yako, inafuatilia njia zako, inafuatilia hatua zako, inakwenda kukutenga na minyororo yote. Hautakuwa tena unafuatiliwa kwa jina la Yesu. Pokea kuanzia sasa, pokea kwa jina la Yesu. Pokea ndio, pokea ndio, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea ndio kufunguliwa kwako, pokea kwa kushinda kwako kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa Yesu, pokea. Yes, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa ushindi wa maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu. Ninaachilia, ninaachilia kufunguliwa kwa kila mtu, kufunguliwa kwa kila mtu, kufunguliwa kwa kila mtu, na ninatangaza kila mmoja, kila mmoja kuwa huru. Pokea ndio, pokea kwa jina la Yesu. Yes, kila mtu awe huru, kila mtu awe huru.
Yes. Yes.
Miguu yako hii inakombolewa sasa, inakombolewa miguu yako, miguu inakombolewa. Yes, inakombolewa miguu hii kuanzia sasa, kombolewa miguu, miguu kombolewa, kombolewa. Yes, kombolewa, kombolewa, nakata minyororo hiyo. Pisha, shika miguu yake kwa jina la Yesu. Achia miguu kuanzia sasa, achia ndio, achia ndio, ondoka kwenye miguu yake, ondoka kwenye miguu yake, haraka, achia miguu yake haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Ninakuamuru ewe jini uliyepenya ndani yake, Kwa namna ya kuchomewa udi, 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 udi.
Yes.
Na kutenga na udi huo wa kichawi.
Yes.
Utaingia tena mtoto huyu kuanzia sasa.
Yes.
Umeingia kwa namna ya kufukiziwa udi.
Yes.
Sasa ninautoa kwa jina la Yesu.
Yes.
Nimekuja kwa namna ya ubani na kutoa pishi ndani yake haraka.
Yes.
Ninatangaza kuanzia sasa, 1, 2, 3, ninahukumu kifo wote kwa jina la Yesu, na uwe huru kuanzia sasa.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninaachilia nguvu ya ushindi kwa kila mmoja, kwa kila mmoja awe na ushindi ndani yake, awe na ushindi ndani yake.
Yes. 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 Yes.
Kila mtu atatoka hapa akiwa hai, akiwa na ushindi, akiwa ameshinda, amevuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Achia tumbo hili, tumbo, tumbo, achia tumbo na mishipa ya fahamu, achia tumbo na mishipa ya fahamu, haraka haraka, ndio pisha haraka, achia mishipa ya fahamu, haraka haraka haraka, ndio ondoka ndani yake. Moja, ondoka. Yes, anakuwa huru mtu huyu kuanzia sasa.
Yes. Yes.
Misuli yake inafunguliwa kuanzia sasa, mishipa ya fahamu inafunguliwa.
Yes. Yes. Yes.
Yes, inafunguliwa.
Yes.
Anakuwa huru mtu huyu kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea ndio na Yesu, pokea, pokea kuvuka kwako, pokea kuvuka kwako kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Fungua macho yako, fungua macho yako kila mtu.
Yes.
Shangilia Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Karibu, karibu kaketi.
Yes.